DC tuliweza kumuona DC, kama unajua DC Mwijaku, DC wa Instagram ni miongoni mwa watu ambaye pia alionyesha kama ku appreciate kitu kama hiki. Bwana, unamwambia nini DC? Maana kama alishawishika anataka kakate nini kidole, na wewe unamshawishi aende ama agaili, achani nazo.
Ah, DC. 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 How is DC? DC si mambo ya serikali.
DC wa Instagram.
DC. DC. DC wa Instagram.
Yeah, Mwijaku, Mwijaku, Mwijaku.
Aha. Unajua mambo ya DC hapo nikakumbuka kina Nikki wa Pili, ma DC, kina Joketi, ma DC, yani najiuliza mambo ya serikali DC, alafu unasema tu DC, umenichanganya kidogo, unajua sio mambo mengi.
Kwa ile jina achane nalo Mwijaku ama endelea, maana yeye ndo DC wa Instagram.
Sijajua mimi yeye kwake amechukulia kwenye engo ipi. Ya mimi waga namfuatilia, unajua. Namuona, so lakini sijajua yeye DC yake unajua unapoamua kusema mimi fulani kama au unapo kuna vingine wenyewe mashabiki ndo wanakuita shombe sura ya mama. Sio kama mimi nimejiita, ni mashabiki tu, kumbe mwanangu shombe shombe, sura ya mama Samboi nini, sura ya mauzo, unajua zile. Kwa ni hivyo sasa sijajua kwamba aliitwa na watu au alijiita. Sasa vitu bora uitwe kuliko kujiita, sababu ukiitwa ujue kweli una deserve.
Wewe unamwambiaje? Maana ni mtu ambaye alionyesha ku appreciate ama kuunga mkono issue kama hii, kuta vidole nini, tumia posti, unamshawishije kwa mfano? Naye akitaka kwenda aende au agaile tu, sio kitu.
Ama Mwijaku si mwanaharakati. Mwijaku msomi mwanaharakati, yani msomi mwanaharakati, yani ile juani yupo, kivulini yupo, unaona ile. Kwa hiyo na kwenye ile na yeye sasa anapambana. Anaweza akasepa. Anaweza akasepa njia nyeupe tu, yani hamna hata huko mipaka mipaka, yani unavuka tu mipakani hata ukiamua kwa boda boda yani.
Okay, bana HARMORAPA, twende tukanyoshe katika hili. Tumeona michuzi imeingia mingi mpaka na ndinga umenua. Bana ndinga si ya HARMORAPA sasa hivi rasmi.
Ndagaia na madola leo wewe nyinyi.
Yeah. Kuna wengine walikuwa wanahofia kwamba wanasema bwana vidole unaenda unakata, lakini pia hela tunaibiwa nini, sio kweli. Hebu waaminishe katika hili sasa, wewe tayari umesha.
Siwezi kuambia kitu hapo. Siwezi kuongea kitu hapo. Ila tu afu unajua sio TZ. Ingekuwa iko TZ ningekuwa na neno.
Kweli kwa sio TZ. Kwa sasa hivi HARMORAPA, mimi nataka uniambie kitu. Sasa hivi HARMORAPA sio yule ambaye watu walikuwa wanamzoea wanamchukulia chukulia tu kawaida.
Bongo je, kwanza uje pia kuna raha ya kuchukulia kawaida, kwa sababu mwisho wa siku mtu anashinda kukuomba kitu ya afu pia na wewe mwenyewe ndio ukichukulia kawaida, mwisho wa siku kuna urahisi wa kumwomba kitu, wanangu, sasa kuchukulia kawaida afu kumwambia bwana mimi sielewi.
Okay.
Mimi sielewi. Anakuelewa kwamba huyu kweli ana huyu sielewi, anachukulia kawaida, kwa hiyo hauelewi, anaweza akakusaidia. Kwa hiyo unyama tu tusidifiane, unajua ile iko balance yani.
Okay. Yeah. Okay, mimi naamini watoto wazuri kiachana na ushombe shombe wa HARMORAPA, watoto wazuri wanapenda sana vitu vizuri. Bwana, sasa hivi watoto wazuri watamiminika HARMORAPA. Wewe umejipangaje?
Sasa sio mimi ndo maamuzi. Kwa hiyo ni tukubaliane tusikubaliane. Kwa hiyo kwani unaweza ukapiga simu ngapi afu watu wana mute yani.
Okay.
Kwa hiyo hivyo tu, kwa hiyo sio kwamba eti watoto wazuri ndio eti sababu mpaka huwezi kwanza huwezi kukutana na mimi kabla sijakupokelea au sija confirm yani. Kwa hiyo ni mimi sasa. Kwa hiyo sasa mimi niko tu neutral.
Okay. Kuna mdada huko sasa hivi akikutazama HARMORAPA anawaza, anajipanga vizuri akuface, aje akufate bwana HARMORAPA.
Mimi kunitia mkononi ni nziki tu tokea kitambo, kwa hiyo hadi kesho ndo kabisa yani, kwa hiyo hadi kuanzia sasa hizi kunitia mkononi kirahisi rahisi ile yani huwezi. Hadi sije kuona ni afu nikukaribishe tu tukutane tu yani ile kiolela olela. Labda niwe na ulinzi wa kutosha kabisa. Hapo ndo naweza tukakutana tuongee sasa.
Asije tu ovyo ovyo.
Haiwezi, hatuwezi kuonana ovyo. Kwani kirahisi rahisi ile ni ile kawaida umenicheki tu, oh, umejisnap snap huko maedit kibao nini afu Umejiachia achia fulani yani ile hadi tu nishawishi. Kama tutakutana unajua yuko mimi nitakuwa na ulinzi yani wewe unaweza usijue.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa kama unajua kuna mwingine si unajua anakuja tofauti. Wapo hao wanakujaga tofauti, kuna uwezekano kuna mtu fulani kuwinda wewe. Kwa hiyo labda anatumia gia kumtaka ya msichana mzuri mzuri, anajua hapa ataingia line tu. Sasa wengine tu yani huwezi kwa hizo njia unafeli.
Okay.
Kwa hiyo ukija mimi hata yani sawa sishtukagi kwanza.
Kuna wengine wanatafutaga pesa kwa hali yoyote ile kwa ajili ya watoto wazuri. HARMORAPA, wewe labda kufanya kitu kama hiki sio kwa ajili ya mapenzi ama sio kwa ajili ya mchumba hivi?
Kiukweli sisi au hicho unachokisema kiko sahihi, lakini pia kwamba pia kuna kesho, tuna wazazi, tuna ndugu zetu pia wanasoma, unaona, nasaidia, unaona. Kwa hiyo kuna marafiki na jamaa tofauti tofauti na watu wengine. Kwa hiyo na wengine tuna watoto saizi, unajua zile. Kwa hiyo
Watoto aina gani? Yaani hapo watoto aina gani? Mtoto ama mtoto mzuri?
watoto yani mtoto sio kubwa, yani kama mimi si baba au niseme mimi baba pia yani, unaona. Kwa hiyo mwisho wa siku ni hivyo majukumu, unaona. Kwa hiyo lazima waso.
Hivi kwa upande wako ushawahi kuumizwa na mapenzi labda kwa mfano ambaye moment ile kukukuta katika mapenzi na hautokuja uisahau?
Moment.
Yes.
Ipi? Moment ndio nini? Changanya sana leo hii hata sielewi.
Okay, HARMORAPA, ushawahi kuumizwa na mapenzi yani? Ushawahi kuumizwa na mapenzi?
Mapenzi yanaumizaje kwani? Yaani mapenzi yanaumizaje yani? Kwamba yani kama unapokuwa labda like kuna kidonda ni au kama hivi hivi mimi nilivyo hivi kwamba hapo unaumia na kidonda yani au yani unaumiaje yani sielewi yani mapenzi yanaumizaje? Mimi sielewi yani. Ukiniambia hivi na kwa nini ongeni yani umizwa na mapenzi. Sasa unaumizwaje yani sielewi.
Yaani kuachwa, ushawahi kuachwa?
Kuacha. Hata ananichanganya sana ujue yani. Mimi sijui yani kama nishai kuachwa au nimeshai kuacha, lakini mimi sijai kuumizwa na sikumbuki.
Okay, ushawahi labda kumtaka mchumba akakuzingua, yani wewe unamtaka alafu yeye anakuzingua labda hakutaki, yani kakusumbua akili yako.
Sawa kukataliwa na kukubaliwa kwa sababu ujue mimi kwanza niko hivi. Na hata ninavyotongoza mchumba najua mfano like yani anaweza akanikataa akanikubali, kwa hiyo siwezi kuanza kuumia yani akinikataa yani sasa naweza nikasikitika one time tu afu nikapoteza nikaendelea na mitiski yangu.
Okay.
Yani kwamba ile sawa ushanikataa poa. Basi yani kuanzia hapo mimi sina, nitakufikiria tu labda dakika moja afu baada hapo siwezi kufikiria tena na mimi naendelea na mishe zangu. Kwa hiyo inakuwa ndio maana kwambia sijui kuumizwa yani au kuumia yani kwamba eti niumie yani ni wazi yani hata wewe ikitokea tulikuwa jana wote kesho hatupo, unaangalia what is the reason, so unaona hamna mchongo, basi endelea na mimi naendelea. Yani kwa hiyo inakuwa wasiwasi sana kwa sababu si wao kila siku wanazaliwa pia. Kwa hiyo kama wanazaliwa kila siku, wewe ukiondoka basi unaweza ukaondoka wewe ukampata pini yeye mara 100 yani anaingia unaona. Kwa hiyo sasa unaniambiaje hapo?
Okay. Bwana HARMORAPA, tuamalizie na ile. Mimi naamini kuna mtu ambaye siku zote unamrenga siku hadi siku, unasema mimi nikipata mahela labda ushajua udhaifu upo wapi, lazima nimmiliki huyu mtoto mzuri. Hapa tunazungumzia mchumba. Bana, ni msichana gani ama mdada gani ambaye yupo katika tasnia ya labda ni star ambaye wewe unampenda siku zote yani na unamkubali na unajiaminia ipo siku utampata ama upo katika harakati za kumvuta katika himaya yako?
Mi hii.
Au hamna HARMORAPA?
Yani hapo umejua yani sijui umeongeaje, yani umeongea sana, umeambatanisha vitu vingi alafu mimi sielewi kimoja, yani hata kimoja hapo sielewi.
Yaani hakuna mdada yote ambaye unamkubali ambaye ni star, labda tuseme ukimzungumzia labda Kajala, Paula, Wema Sepetu, Irene Uwoya, yani katika wadada yupi ambaye unamkubali zaidi na unatamani siku moja aje kuitwa Mrs. HARMORAPA?
Hapo kama wewe unaelewa hapo madamu hapo. Hapo unaelewa hapo. Haina ubishi, yani haina ubishi hiyo.
Kwa madam wafutiki siku zote.
Yeah, sasa kwani uzuri wake umeisha au uzuri umefutika?
Okay.
Kwa sasa amekuwa mweusi nini yani ile?
Sasa si bado yuko vile vile piskali yani mpaka kesho yani.
Okay, bana HARMORAPA, asante sana. Sema hongera na pole kwa kidonda nini unauguza siku zote hivi. Ukiweka sasa chini hapa si utaumia? Au auumi? So,
Hapo yani balance unajua ganzi. Kwa hiyo balance ganzi hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo nikisema niweke chini hapa ganzi yake naweza nikisema niweke chini naweza nikadondoka yani. Hapo ikawa balaa hapa.
Kaanguka kabisa.
Jamani.
Okay, bana huyu alikuwa ni HARMORAPA ambapo kama unavyoweza kumuona bado ana maumivu makali katika mguu wake. Hii ni mara baada tu ya kukanyaga kule Zimbabwe na kwenda kutoa kile kidole chake kwa ajili ya kupata yale mambo yote ya mtonyo. Si unaelewa bwana, dili ya mahela mjini hapa. Na hiyo ni moja ya ndinga ambayo HARMORAPA ameishusha. Hii ni mara baada tu ya kupata yale mapesa yote kule nchini Zimbabwe, ambapo story kubwa sasa hivi ni kuhusiana na issue ya kukata vidole na kujiingizia midora. Bana, hii ilikuwa ni Bongo Touch na mimi nilikuwa Kaina ambaye nilikuwa nakuongezea mahojiano haya mafupi pamoja na HARMORAPA. Chimbo ni moja tu, Bongo Touch, na kama tayari umesha subscribe account yetu ya Bongo Touch ndani ya account yetu ya YouTube channel yetu, lakini pia kama umetufollow Bongo Touch kupitia Instagram page yetu kama vile Bongo Touch TV. Hii itakuwa poa zaidi kwa kupata zile taarifa na habari zote muhimu kabisa ambazo sisi kila siku ni jukumu lako kukuletea wewe mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Bongo Touch. Mimi naitwa Kaina, utanipata vizuri kabisa kupitia page yangu ya Instagram kama Official Kaina, lakini pia nyuma ya kamera nipo na kijana ambaye yuko makini katika mambo yote kukutolea zile picha yenye mng'ao na yenye muonekano mzuri kabisa wa taarifa ambayo wewe mtazamaji wetu unahitaji. Huu ni Michael Nimilwa. Utampata hivyo hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Mimi naomba nikushukuru na asante sana, usiache kusubscribe lakini kutufollow Bongo Touch.